Wapendwa, nimekuja mbele zenu, nimetumwa, nimekuwa nikitumwa niombee Senior Dave kutoka miezi 2 ambayo imepita, na hiyo line sijawahi chukua, lakini leo nikasema lazima nichukue nikuje nimwombee mahali hapa. Na kuna pasi moja nataka kunena, na najua kwamba Mungu atamhurumia, maana yule kijana amefanya watu wengi wakamjua Mungu, amefanya watu wengi wakaokoka, amefanya watu wengi Jehova wakatubu. My dear Father, Mungu nakuomba umuonekanie siku ya leo na ukamfungue in the mighty name of Jesus. Maandiko inasema katika kitabu cha waraka wa Yakobo, maandiko inasema hivi, waraka wa Yakobo 5, waraka wa Yakobo 5 verse 19. Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejesha. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja kuombea Senior Dave. Nimekuwa nikitumwa miezi 2 nikikataa, lakini leo Bwana akaniambia lazima nikuje nimuombee. Senior Dave amefanya watu wengi wakamjua Mungu, amefanya watu wengi wakaokoka, amefanya watu wengi wakabadilisha maisha yao wakamwendea Mungu. Na siku ya leo nasema katika kitabu cha waraka wa Yakobo 5 verse 19 nasema hivi: ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejesha, jueni ya kuwa yeye aliyemrejesha mwenye dhambi hata atoka katika njia ya upotevu ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. So hiyo ndio jambo nimekuja hapa siku ya leo kwa ajili ya kuombea Senior Dave. Nikiomba Mungu akamtetee, nikiomba Mungu akamuonekanie, akamsamee, akamsafishe, akamrejeshe katika njia za haki na ukweli. Na inajua kwamba Yesu ataenda kushuka na atampigania. Mungu wetu si kama wanadamu, Mungu wetu hahukumu kama mwanadamu. Wanadamu anaweza sema hivi, lakini Mungu wetu anafanyanga, anakuwa kinyume na mapenzi ya wanadamu. Wanadamu wanapangianga wakipeleka nje, wakitupa huko nje ikaangamie, lakini Mungu anatoanga huko nje akirutisha katika nyumba, katika nafasi. So siku ya leo nimekuja nikiomba Mungu wa mbinguni, maana mahesabu ya Mungu wetu aliye mbinguni si kama mahesabu ya wanadamu. Mahesabu ya wanadamu ni kuangamiza, ni kutoa, lakini mahesabu ya Mungu ni kurejesha. Sasa ninaomba Mungu wa mbinguni akamrejeshe kutoka huko bali ambao alikuwa amepelekwa na adui, akaweza kumrejesha ndani na msamee na amuoshe. Daudi wa Biblia alitenda dhambi mingi na Mungu akamsamea na akamuosha na akamrejesha katika nafasi. Na hii mwezi nitakuwa namuombea ili Mungu amrejeshe, maana kuna wakati alisimama na mimi nikiwa chini, nikiwa na shida na akaniokoa, na hata mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu aliye hai amuokoe na amtetee. Na inaomba siku ya leo, hata kama ni kesi amewekewa kotini, nimevunja hiyo, nimeondoa kila nguvu, nimesalambatisha mipango yote ambayo ilikuwa imepangwa ya kumwangamiza, nimeiteketeza, nimeichoma na moto in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Shalom. Wa Mungu aliye hai, Muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana. My dear Father, you are the Lord of mighty, you are the Lord of power, you are the King of glory, my dear Father. Baba, ninasema ni asante, maana wewe ni mfalme wa wafalme na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, Mungu mwenye nguvu kama wewe, Mungu mwenye uwezo kama wewe, my dear Father. Umetembea pamoja nami katika safari ya wokovu, my dear Father, kutoka 2007. Mungu wa majeshi umekuwa pamoja nami ninapokuita Jehova, unaniitika, unanijibu. Mungu wa Israeli, umenipitishia Jehova katika mito, Bwana mabwana, umenipitishia miridima katika giza, Bwana mabwana, umenipitishia my Redeemer katika mwangaza, Bwana mabwana, umenipitishia my Father katika mwangaza, Bwana mabwana, umenipitishia katika nuru, na ninakuita Jehova my Redeemer, ili Yesu kanikomboe, ili Bwana wa Bwana wa mabwana ukasikia siku ya leo, ukasikia dua langu Jehova, ukasikie ombi langu my Father. Maandiko inasema Jehova, ni tukikurudia utaturudia Jehova my dear Father. Maandiko inasema Bwana wa mabwana, kama tutakurudia, kama nitakurudia Jehova na nikwambe na moyo mmoja, utarudi Bwana wa mabwana. Unasema njoni kwangu nyote mlaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Baba, nimesongea mbele zako Bwana mabwana Katika mlima huu. Oh my dear Father, unajua saa 12 nimekuwa nikikuita na ninajua kwamba Jehova utaenda kuitika siku ya leo, utaitika siku ya leo, utaitika Jehova, siku ya leo utanisikia my Father, siku ya leo utanikumbuka my Redeemer, maana wewe ni Mungu my Father, ulinipatia neema ya kuombea watu my Father, ulinipatia neema ya kutakasa watu kupitia kwa damu ya Yesu iliyomwangika pale msalabani Kalvari. Nami siku ya leo nimekuja kujiachilia. Oh my Redeemer, my dear Father, nimejiachilia mbele zako nikitakasa Bwana mabwana mtumishi wako Jehova, madhabahu Bwana mabwana, nikiomba Yesu nitakaze, nikiomba katakaze Jehova. Senior Dave my Redeemer, nimemulete siku ya leo katika mlima huu. Naomba Yesu kamsamehe, naomba Bwana mabwana ukamtakaze Jehova, ukamsafishe Baba, ukamsafishe mfalme wa falme, ukamsamehe dhambi zake, ukamsamehe maovu yake Jehova. Nimemlete kwako Bwana mabwana, ninaomba Yesu kamtakase, ninaomba Yesu kamtakase, ninaomba Yesu kamsafishe, ninaomba Yesu kamwondolee uchafu, ninaomba Yesu kamwondolee uchafu, ninaomba Yesu kamtakase. Ninakuomba Yesu my dear Father, oh kamsamehe. Damu ya Yesu iliyomwagika inanena msamaha, inanena msamaha, ninamwombea msamaha, ninamwombea msamaha Baba ya Bwana mabwana, usikamwachilie, usimwachilie katika mipango oh Jehova ya maadui wake, usikubali Bwana mabwana wamuondoe katika nafasi, usikubali Jehova wamumalize. Mungu wa majeshi, nasimama ninasema ya kwamba hataisha katika jina la Yesu. Mungu wa msamaha, Baba shuka Jehova ukamsamehe na umuondoe Bwana mabwana katika mipango ile amepangiwa na maadui Jehova, na mkabidhi kifuani mwako mahali alipo Jehova. Anaweza kuwa jielewi, lakini mwana wa Mungu lia ai, nimekuja kulia, nimekuja kulia, nimekuja kulia kwa ajili ya maisha yake, nimekuja kutubu kwa ajili ya maisha yake. Hata kama ametenda dhambi, kwako kuna wingi wa msamaha, ili jina lako liogopewe. Baba msamehe, Baba msamehe my Father. Unasema njooni pamoja tusemezane, hata kama dhambi zetu ni nyekundu my Redeemer, kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kama ni dhambi amekutendea Bwana mabwana, nimekuja kusimama kwa niaba yake, nimekuja kusimama kwa ajili yake Jehova, kama vile nimekuwa nikisimama siku hizo zingine zote. Baba, naomba umpiganie, naomba umuondolee mashtaka Jehova katika ulimwengu wa kiroho, na laana zote zimenenwa kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya maisha yake. Oh Mungu, muondolee kwa jina la Yesu. Ninajua Jehova umenipatia mafuta ya kuombea watu, ya kuombea watu. Oh my Redeemer, Baba, nimekuja kunyenyekea. Mungu wa majeshi, kumbuka jambo moja aliyetenda mzuri, Baba, ukamwondolee katika maangamizo, ukamwondoe katika vifungo hizo ambazo amefungwa Jehova. Mungu, nimekuja kukuita, ninajua Yesu utamkumbuka mahali popote alipo, Bwana mabwana. Oh, asikate tamaa. Oh Jehova, asikupe moyo. Oh Jehova, maadui usimupeane katika mikono ya maadui zake, wasifurahie Jehova, wasiseme walikuwa nataka hivyo, bali Bwana ukampiganie. Kumbuka siku moja Jehova alinikuta nikiwa chini, alinikuta nikiwa sina kitu, na akasimama na mimi na akanisimamisha, na kazi yako ikasimama. Baba, nimekuja kulia, nimekuja kuomboleza kwa ajili yake Jehova, nimekuja kulia. Baba, mkumbuke Jehova, ninakuomba umuinue katika jina la Yesu. Kumbuka siku moja Jehova alinunua piti kanisani, alijenga kanisa my Father, alijenga kanisa my Redeemer, alisimama na mimi. Kuna watu kupitia chaneo yake Jehova, wengi wamekuja kanisani, wengi wameokoka, wengine walikuwa walevi wakaokoka Jehova, wengine walikuwa makahaba, wengine walikuwa maladha malaya Jehova, wakaweza kuokoka, wengine walikuwa wamefungwa na vifungo vya uchawi, vifungo vya uganga, na wakaja Jehova wakaokoka. Mwana wa Mungu, mupatie time mwingine, mupatie wakati mwingine Jehova, Mungu wa majeshi, nafasi ya tubu Jehova. Oh, na ile kesi Baba iliyo mbele yake Baba, ninafunja hiyo kesi, haitakuwa na nguvu. Nimefunja ushahidi, nimefunja hiyo nguvu zote, nimefunja nguvu.
Nimevunja nguvu, nimemwondolea pingu, nimemwondolea vifungo katika ulimwengu wa kiroho. Baba, ninamtakasa, ninamwosha na damu ya Yesu, katika kijito cha damu ya Yesu, kila ambacho kimetiririka pale msalabani, my Father, nimemulete mbele zako. Ninaomba Yesu muoshe, ninaomba Baba umuoshe, Senior Dave mtakase, mtakase Jehova, mupatie nafasi ingine, mupatie nafasi ingine Jehova, usimuangamize, usimuondoe Jehova katika uso wa nchi. Bwana mabwana, msimamishe Baba, mtetee my Father, Baba mlinde Jehova, mupatie nafasi ingine my Redeemer. Nami nitakuinua Baba, nitakuinua Masia, nitakuinua Masia. Mwondolee mauti, mwondolee mauti, mwondolee madhabahu, maukuta aliyowekewa na adui shetani mbele ya maisha yake. Mungu mwondolee Baba, watetezi wake Jehova, wanaomtesa, wanaopikana na yeye, muondoe kwa anga yake Baba, msimamishe. Ninamwachilia mbele zako. Nimekuja leo kuomba kwa ajili yake, nimekuja kutubu kwa ajili yake, ninamwombea msamaha Baba. Shuka Bwana mabwana, umekuwa ukinisikia Baba, ukanisikie leo, ukamwondolee mauti, ukamwondolee hukumu, ukamwondolee mahangaiko. Yesu, ukamsafishe kwa damu yako Jehova, ukamrejeshe katika nafasi yake. Inavunja nguvu za uchawi, inavunja nguvu za uganga. Kama kuna madhabahu yameinuliwa Jehova kinyume na maisha yake, ninaenda kuyaangusha, ninaenda kuyavunja, ninaenda kuyateketeza, ninaenda kuyabomoa kwa jina la Yesu. Ninakuita Dadi, ninakuita Masia Baba, ukaitike siku ya leo, ukaonekane siku ya leo. Inafunja kila nguvu, inafunja kila ufalme unaomfuata Jehova, ule unamkimbiza Baba, ule unamkimbiza Jehova ili umwangamize. Ninakuja kuuvunja, ninakuja kusalamatisha siku ya leo, nakuja kubomoa, ninakuja kuharibu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Kila ibada zote Jehova zimefanywa kinyume na maisha yake, nimekuja kusing'oa Baba, mpatie nafasi. Najua kupitia yeye kuna watu walikuamini, kuna watu waliokoka. Kumbuka jambo moja aliyotenda mzuri Jehova, ukamuhifadhi Bwana mabwana, ukamsimamishe tena, ukamrejeshe Jehova katika laha yake kwa utukufu wa jina la Yesu. Imepika mwisho, mateso yamekuwa machungu. Nimekuja kulia kwa niaba yake Jehova, nimekuja kumwombea Baba, mkumbuke Jehova, baba yangu mkumbuke Baba, msaidie, ni kijana mdogo Jehova, msamee my father, msamee dhambi zake, mwondolee dhambi, mwondolee dhambi, mwondolee dhambi Jehova, mwondolee mauti, mwondolee Bwana mabwana, mwondolee mashtaka Jehova ya kila aina. Ninakuita Jehova my dear Father, wacha ukaonekane, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Yesu, ninakuita Jehova, namfunika na damu ya Yesu, namtakasa na nyumba yake pamoja, Bwana mabwana, mke wake Anita, na wakabidhi kifuani mwako mwa neema. Naomba Yesu wafunike na damu ya Yesu, wazingira ukuta wako wa moto Jehova. Mungu watetee Bwana mabwana. Mungu, kama ni dhambi wametenda, maovu yote waondolee Bwana mabwana. Mungu wasimamishe tena Bwana mabwana. Ninamwombea siku ya leo, ninamwombea siku ya leo my dear Father, namwachilia mikononi mwako mwa neema. Mungu msemee Bwana mabwana, wako kuna wingi wa msamaha, ili jina lako liogopewe. Baba, nimekuja mbele zako, nimekuja kutubu Jehova kwa ajili ya dhambi zake na yale majaribu Bwana mabwana yalikuwa mbele zake kama moto. Nimekuja kumwondolea siku ya leo katika ulimwengu wa kiroho, katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kufunga Jehova pita zote zilikuwa zimepangwa kinyume na maisha yake Bwana mafalme, maroho ya kumwangusha na kumumaliza, nimekuja kuyang'oa na kuyasafisha na moto na kuyateketeza na moto wa Roho Mtakatifu Jehova. Na achilia damu ya Yesu ikanene mema Jehova juu ya maisha yake. Damu ya Yesu inanena mema kuliko ile ya Abeli. Damu ya Yesu inanena mema kuliko ya kondoo na mbuzi. Namwombea siku ya leo, na mtie katika mabawa zako, msimamishe tena Jehova, nipe nafasi ya kuongea na yeye tena my dear Father. Mungu msamee, Mungu muondolee maovu na mashtaka katika ulimwengu wa kiroho. Bwana mabwana, Mungu nakushukuru, maana najua kwamba umesikia na utaenda kutenda my dear Father. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe na kuabudu Jehova. Wacha ukashuke dadi, wacha ukashuke Masia my dear Father, na unikumbuke Jehova my dear Father, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ukanipicha katika nyuma ya msalaba, katika mabawa zako Jehova. Natangaza hakuna uchawi juu ya Israeli na hakuna uganga juu ya Yakobo. Natangaza hakuna silaha imetengenezwa Jehova kinyume na maisha yangu, kinyume na maisha ya mtumishi wako itakayofaulu my dear Father. Siku ya leo Jehova, kila silaha zilikuwa zimetengenezwa kinyume na Dave, Senior Dave Jehova, nimekuja kuzikamata, nimekuja kuzivunja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimekuja kukuita Jehova my dear Father kwa ajili ya kanisa Bwana mabwana. Kumbuka.
Kumbuka kanisa, kumbuka madhabahu. Mungu wa milele na Mungu wa neema. Jehova shuka, maana wewe ni mfalme na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Unasema ya kwamba Jehova nikuite, unasema Mungu wa Israeli nikuite, unasema ya kwamba mfalme nikuite Jehova, na hakika utaonekana. Wewe sio Mungu aliye mbali, wewe ni Mungu aliye karibu, my dear Father. Ulisamehe Hezekia Jehova na ukamwondolea mauti Bwana mabwana, na ukampatia uzima, ukampatia uhai, na kwamba Yesu kasamehe mtumishi wako na Mungu wa majeshi. Angalia David Bwana mabwana, wa Biblia alikuwa anaanguka kila siku anatenda dhambi, lakini kwa upendo wako unamsamea na unamrejesha katika raha yako Jehova. Msamehe Bwana mabwana na umpatie amani kuanzia siku ya leo. Nguvu za Mungu zikashuke na zikatende kazi, my dear Father. Nami Jehova kanitakaze Mungu wa mbinguni na ukanifungue in the mighty name of Jesus. Na kanyaga nyoka na kanyaga gee na kemea shaitani Jehova juu ya maisha yake na muondoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu shuka katembee Bwana mabwana na ukaonekane, my dear Father. Unaweza, unastahili, Mungu wa milele na Mungu wa neema. Baba nikumbuke Bwana mabwana na unilinde Jehova. Naitisha ulinzi wa kiroho, naitisha backup, naitisha land post ya malaika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine. Unapoitwa unaitika, my dear Father. Ninakuita siku ya leo, wacha ukaonekana na ukatukuzwe kwa jina kuu la Yesu, naomba nikiamini, amen.